Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi inayosimamia ligi kuu Tanzania bara TPLB. Basi kwa upande mwingine, siku ya leo wameweza kutoa orodha ya makocha ambao wana vile vigezo vya kuweza kukaa katika benchi la ufundi pindi timu inapokuwa inacheza michezo ya ligi kuu ya NBC. Ifahamike tumeshuhudia kocha wa Simba, kocha wa Yanga Sports Club sambamba na kocha wa Azam Sports Club na makocha wengine. Kuna baadhi yao wameweza kufungiwa kuto kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba pindi timu zinapocheza uwanjani. Hii ni kutokana na makocha hawa kukosa vile vigezo ambavyo vinatambulika na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Sasa ngoja tukakwambia orodha ya makocha ambao wameweza kufungiwa na TFF kuto kukaa katika benchi la ufundi pindi timu zinapocheza mechi za ligi kuu ya NBC. Tukienda kuanzia kocha mkuu wa Azam Sports Club Yusufu Dabo ameondolewa kwenye orodha ya makocha watakaokaa kwenye benchi la ufundi la Azam wakati Azam ikicheza michezo ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Dabo ambaye alianza kazi rasmi Azam FC wakati wa maandalizi ya msimu wa pre-season ameenguliwa kwenye orodha hiyo kufuatia kukosa vigezo vya taaluma vinavyotambuliwa na shirikisho la soka Tanzania TFF na lile shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo tunamshuhudia kocha huyu anaofahamika kwa jina la Yusufu Dabo ni miongoni mwa makocha ambao kwa upande mwingine wameweza kuiongoza Azam kunako pre-season. Kwa hiyo kocha huyu tunaona Yusufu Dabo kwa upande mwingine leseni yake, basi kwa upande mwingine huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club na hajaweza kufuzu ama hajaweza kuqualify vigezo kwa ajili ya kukaa katika benchi la ufundi. Ukiacha na Dabo, kocha mwingine ambaye ameweza kuanguliwa katika orodha hii ni kocha wa klabu ya soka ya Coastal Union. Hapa tukienda kumwongelea Papa Mwinyi Zahera, naye pia ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kufungiwa kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Coastal Union. Kwa hiyo Coastal ikiwa inacheza, kocha huyu atakaa jukwani na si kwenye benchi la ufundi. Hii ni kutokana na kocha huyu kukosa vigezo. Lakini kunako klabu ya soka ya Yanga Sports Club unavyoambiwa, kocha msaidizi wa Yanga Afrika Musa Ndau kutokea katika nchi ya Senegal. Kocha huyu ameweza kufungiwa kukaa katika benchi la ufundi la Yanga Sports Club kama kocha msaidizi. Hii ni kutokana na kocha huyu kukosa vigezo ambavyo vingeweza kutambuliwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF sambamba na TFF. Kwa hiyo kocha huyu wa kikosi cha Yanga Sports Club Musa Ndau hataweza kukaa katika benchi la ufundi la Yanga pindi Yanga inapocheza michezo ya ligi kuu ya NBC. Lakini tukirudi katika viunga vya Msimbazi ama timu ya soka ya Simba Sports Club, basi habari kufikie ni kwamba Simba makocha wake wawili wameweza kufungiwa kukaa katika benchi la ufundi. Tukienda kuanzia kocha wa kwanza wa Simba ameweza kufungiwa ni kocha msaidizi, hapa tukienda kumwongelea Ouanane Salami, ambapo kocha huyu tunashuhudia ametokea katika nchi ya Tunisia. Basi kocha huyu ameweza kufungiwa kukaa katika benchi la ufundi la Simba Sports Club, na bila kumsahau kocha wa viungo Cornelius Hategekimana kutoka katika nchi ya Rwanda. Kocha huyu naye pia ameweza kufungiwa kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba pindi Simba wanapokuwa wanacheza michezo ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona benchi la ufundi la Simba litaongozwa na kocha mkuu Robertinho, huku kocha msaidizi akifungiwa sambamba na kikosi cha Yanga Sports Club. Kocha msaidizi ameweza kufungiwa. Kwa hiyo timu inapocheza basi katika benchi kutakuwa na kocha mkuu tu ambaye ni Miguel Gamondi. E bwana, shuka eneo la comment ka comment kuhusiana na makocha wasaidizi kufungiwa. Nini maoni? Nini mtazamo? Shuka eneo la comment kadondoshe maoni. Asante kwa kuwa nasi.
Bye bye.